Naam, tuangazie siasa sasa. Rais William Ruto ameonya Wakenya dhidi ya kujishirikisha na viongozi potofu, akisema kwamba kiongozi asiyezungumzia mema ya taifa la Kenya hastahili kupewa sikio na wananchi. Akihimiza Wakenya waungane na kujenga taifa, Rais William Ruto ametoa ahadi mbalimbali kwenye ziara yake katika kaunti ya Samburu alikohudhuria ibada katika kanisa la Kianglikana mjini Maralal. Winfrey Owino anaarifu zaidi.
Rais William Ruto aliwasili mjini Maralal, kaunti ya Samburu Jumapili asubuhi kuhudhuria ibada katika kanisa la Kianglikana ambako alipokelewa na halaiki ya wenyeji kwa nyimbo, shangwe na nderemo. Kwenye ziara hii, Rais Ruto alisindikizwa na Waziri wa Ardhi Alice Wahome pamoja na viongozi wachache tu kutoka jamii ya Wasamburu wakiwemo magavana wa Narok na Kajiado, ila mwenzao wa Samburu hakufika. Viongozi hawa wamesisitiza uamuzi wa jamii ya Wamasai kuunga serikali ya Kenya Kwanza.
I want to thank you and your government kwa sababu saa hizi mambo yametulia. We are not there, but at least there are some steps that have been taken that watu wanaishi kwa amani.
Yale ambayo umefanya kwa hii wakati mfupi sana, sisi kama jamii ya Wamasai umetufanyia mengi sana.
Your goal of taking Kenya to become a first world nation, you will not walk that journey alone. The Maa Nation will walk with you.
Maybe when you come back in another 6 months, there will be no potholes. Tutakuwa tumenyorosha hiyo potholes.
Vilevile, Rais Ruto aliwaomba wakazi kutojihusisha na viongozi wanaoeneza mabaya ya taifa, akidai taifa litajengwa tu iwapo wananchi wataungana.
Kama wewe ni kiongozi katika taifa letu la Kenya na huamini nchi hii, huna maono ya maana yeyote, huna mipango yeyote ya kubadilisha Kenya, mambo yako tu ni negative, unaturudisha nyuma.
Rais Ruto alianzisha ziara yake ya eneo la Wamasai Jumamosi alipohudhuria tamasha za utamaduni wa Kimaasai kwenye mbuga ya wanyama ya Amboseli. Winfrey Owino, KTN.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameeleza wasiwasi wake kuhusu mwelekeo